Vizuri eh? Naona mko serious kweli kweli kuliko kawaida.
Yeah, tuko safi.
Uko vizuri lakini Alex?
Of course niko vizuri.
Ojijo kabisa eh?
Ay, mambo safi, mambo safi. Yeah.
Biashara inakwenda vizuri eh?
Yeah.
Tunaona biashara sasa hizi umekuwa ukipambana kweli kweli.
Ah, biashara gani?
Jezi. Kwa tusiseme hapa kama unapiga biashara ya jezi.
Ah, mi siuzi jezi. Nafanya tangazo, nilifanya tangazo.
Basi na wengine ndo wamejua hilo. Ikiwemo na mimi.
Mimi nilifanya tangazo.
Lile kumbe lilikuwa tangazo tu lile. Do, basi nisije na mimi nikaletewa bili hapa ikawa balaa. Uko vizuri lakini eh?
Niko vizuri.
Bwana mko vizuri tayari eh?
Yeah, tuko safi kabisa.
Yes, bwana, leo moja kati ya jambo kubwa ambalo utakwenda kulizungumza ni ratiba jinsi ambavyo imekaa, walimu na mabenchi ya ufundi yanapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na utayari kuendana sambamba na ratiba ambayo imepangwa inayoonekana kubana kweli kweli, hususan katika hizi timu ambazo zitakuwa zikiwakilisha pia michuano ya kimataifa, kwa maana kuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Na tutakwenda pia kusikia kutoka kwenu, lakini pia wadau watatupa maoni yao, lakini pia tutakwenda kumsikia pia moja kati ya mdau mkubwa ambaye ni exclusive, tutakuja kumsikia hapo baadaye naye akitoa pia maoni yake na ushauri. Lakini jana na wiki hii yote tumewashuhudia Simba wakiendelea na matukio mbalimbali. Alex Ngereza eh? Matukio ni yale yale, yani Simba Day iliyopita, Simba Day hii, matukio yanaonekana ni yale yale, mambo ni vile vile, kila kitu kinakwenda kwa mtiririko ule ule ambao umezoeleka. Bila shaka ubunifu haupo au watu wamegoma kwenda kwenye ubunifu mwingine, au inawezekana ndio utamaduni ambao umetengenezwa na unapaswa kwenda hivyo hivyo.
No, haya matamasha watu wanayafanya kimazoea. Yaani Simba na Yanga wameshindwa kubuni vitu vipya na wanafanya tu kwa sababu lazima lifanyike. Kwa hiyo wanafanya kwenye mtiririko ule ule uliopita. Hawatumii tena muda mwingi kuwaza vitu vipya vya kuweka kwenye matamasha yao, na ndio maana utasikia watu wanachangia damu, utasikia sijui wataenda kuanzisha hamasa Mbagala, baada hapo wataenda maeneo mengine, utasikia sijui wanacheza mabonanza yale ya kwao wenyewe.
Japo this season nimeona kiutofauti kidogo, si nanyi mtasaidia, lakini kiutofauti kidogo nimeona limefunguliwa Mbeya, Iringa.
Sasa Simba kafungua Iringa, Yanga kaenda Mbeya.
Iringa.
Wamefuatana tu, yani ni vile vile. Yaani unajua kwenye matamasha kama haya inabidi Simba na Yanga waondoe yale mazoea ya watu kukariri nini kitaenda kufanyika. Waweke waje na idea mpya ambazo zitatofautisha msimu huu na msimu mwingine. Kama ambavyo wanaweza kuja na zile slogan kwamba mwaka huu tutatumia slogan hii, mwakani tutatumia slogan hii, manake pia wanaweza kuja na idea pia tofauti tofauti kila mwaka. Kama hawana watu ambao, kama watu wenye vitengo, kwa maana maafisa habari wa Simba na Yanga kama hawana ubunifu wa kutosha, wanaweza kuajiri pia watu wa creative. Unajua creativity inavyofanyika vizuri na mkatoa kitu kizuri, ni rahisi kupata hata endorsement ambazo zinaweza kuisaidia pia klabu kujitanua kibiashara.
Kuna agency siku hizi.
Kwa hiyo
Na siku hizi unajua kuna agency za creativity zipo.
yes, kwa hiyo kama mnashindwa kutumia kuleta ubunifu wa tofauti kwenye haya matamasha, basi ni bora Simba Yanga zikaajiri watu ambao watakuwa ni watu wa creative kwenye club ambao watatumika kwenye matamasha kama haya kudesign vitu vipya, kuleta idea za tofauti kwamba msimu huu tufanyeje, kitu gani tukiwekee kipaumbele, iwe ni kama ni sehemu ambayo itaenda kuwagusa kuleta utofauti kwenye jamii na vitu kama hivyo. Wakifanikiwa kuleta utofauti wa haya matamasha kwamba kuwe kuna tofauti wa kimuundo wa tamasha lililopita na tamasha hili, yatakuwa ni miongoni mwa matamasha bora sana. Lakini ukitazama sasa hivi inafanyika kimazoea tu kwamba tamasha lazima lifanyike na mpango ni huo. Kwa hiyo ndio maana huoni tofauti ya mwaka huu na mwaka jana na miaka mingine iliyopita. Leo wameenda kuzindua tamasha Mbeya, si ndio? Yanga kule Mbeya. Ya Simba nao wameenda kuzindua tamasha wapi? Kule nani huku Iringa, sio? Kwa mfano tu, siku umeamua tamasha la Simba Day linafanyika Arusha moja kwa moja, kuna shida gani? Kwamba utambulisho wa wachezaji kila kitu kafanyika Arusha, au labda mkaamua kwamba leo tamasha hili linaenda kufanyika Mwanza na kila kitu activity zote zitafanyika Mwanza, sio kila siku Dar es Salaam tu. Simba wana zaidi ya miaka 7 ni Dar es Salaam hapa. Yanga wana zaidi ya miaka 5 ni Dar es Salaam hapa hapa. Sometimes badilisha mazingira, nenda maeneo mengine na vitu kama hivyo, ili kutengeneza mahusiano mazuri pia na mashabiki na wanachama kwenye maeneo mengine. Hiyo ni idea ni mimi nimewapa.
Kwa hiyo kama mtapitana msimu unaokuja, mimi ndo nimeitoa hiyo idea. Na mimi ni sehemu ya kujipakulia minyama. Kwa hiyo sio kila siku Dar es Salaam tu. Yani Dar es Salaam timu zimeshazoeleka, ndio maana siku hizi unakuta dabi hata haijazi uwanja kwa sababu watu wameshazoea kutazama kuziona hizo mechi, watu wameshazoea. Lakini mkitoka leo tamasha la Simba Day likaenda kufanyika mkoa kama Mwanza, kwenye jiji kama la Mwanza pale, maana tayari unatengeneza watu wa Dar es Salaam kulimisi tamasha. Tamasha nalokuja unaenda kulifanyia labda mkoa wa Arusha pale, kwenye jiji la Arusha pale au Zanzibar, unatengeneza mazingira ya watu wa Dar es Salaam pia kulimisi tamasha.
Au Zanzibar.
Hiyo inakuletea sasa inakufungulia pia milango ya kibiashara kwamba unaweza kuenda kufanya ili tamasha labda kwenye jiji la Mwanza au Zanzibar pale, au kwenye jiji la Tanga pale au jiji la Arusha. Utakuta zipo kampuni za Arusha ambazo zinataka kuonekana kwenye tamasha lile tu, siku ile ya tamasha tu, basi baada ya pale mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni kitu kipya, kinaweza kuwa kitu kipya ambacho kinaweza kuleta pia atmosphere tofauti. Lakini kwa sasa hivi tamasha la Yanga la msimu huu, tamasha la Simba la msimu huu, hakuna ubunifu mpya ambao umefanyika zaidi tu ya hiyo kwenda kuzindua huko Mbeya au Iringa.
Tofauti sio kubwa.
On which hiyo mimi kwangu sioni kama ni ubunifu mkubwa sana. Ni kitu cha kawaida tu ambacho mnaweza kucreate tu kwenye akili ya kawaida ambayo hata mimi naweza nikawa nayo, mtu mwingine tu wa kawaida anaweza akawa nayo akafanya kitu kama hivyo. Kwa hiyo waache kufanya haya matamasha kimazoea, waje na idea mpya. Kama hawana uwezo wa kutengeneza idea mpya, basi waajiri watu wa creative ili wawasaidie kutengeneza hizo ideas za kuleta utofauti kwenye matamasha yanayokuja. Hata kama watu mmeshindwa kuwaajiri, basi mnaweza kuwapa tenda. Jamani, tunataka labda mtupe idea za tamasha linalokuja. Halafu labda kuna milioni 100, kuna labda kuna milioni 30, kuna milioni labda 5 hapa mfukoni. Kama ukituletea idea nzuri tukazipitisha, hiyo ambayo tutapitisha mtapata milioni 5. Watu wakatengeneza tu idea, hata kama watatengeneza hata ya wiki moja yenyewe mkaona kama ni idea ambayo inaweza kuleta kitu cha tofauti kwenu, mnaweza mkainunua mkawapa pesa yao mkaendelea na mambo yenu mengine logistic na nini kufanya. Kwa hiyo inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuliko hivi ambavyo yanafanyika sasa hivi.
Sasa kwa staili hii na mashaka ya Alex, sitaki turudie swali hili kwako, lakini nataka pia tuje kulipicture tamasha lenyewe siku yenyewe itakavyokuwa. Tutarajia kutakuwa na utofauti kama Alex mwenyewe anathibitisha kwamba hajaona utofauti mkubwa kwenye wiki ya kuelekea tamasha.
Yeah.
Je, tamasha lenyewe, siku yenyewe ya tamasha kutakuwa na utofauti? Kwa sababu kumekuwa na tendency siku hizi watu wanakwenda kukaribia muda wa mechi. Sio kama unaingia, yani watu wanaingia kwenye ule kukaribia muda wa mechi. Yani watu wanasahau kama ni tamasha, wanafata zaidi mechi. Sio, unanielewa eh?
Yeah.
Lakini ile tamasha lina matukio mengi, kuna utambulisho wa wachezaji, and by the way huo ndio utambulisho ambao baada ya huo mara nyingi huwa inafuata mechi. Tutarajie kutakuwa na utofauti kweli kwenye hiyo siku yenyewe ya matamasha, kwa sababu hizi ndio klabu zetu kubwa zinasimamia, manake ni alama ya mpira wetu, unajua.
Sure. Yeah, surprise ni kitu ambacho kinategemewa kwa sababu hiyo siku ambayo ndo kilele ndicho ambacho kila kitu kinafanyika hapo. Inatangazwa vitu vingi, tunasikia maafisa habari wanatangaza kwamba kutakuwa kuna wasanii, kutakuwa kuna watu fulani maarufu watakuwepo katika hiyo siku kwa ajili tu ya kuvuta attention ya mashabiki kuweza kuingia katika hiyo. Lakini umegusia swala la kwamba watu huingia zaidi muda ambao mechi ndo zinakaribia kuanza, kwa sababu ambacho wanakitarajia ni kwenda kuona wachezaji wapya wanafanya kitu gani. Hiyo ndo inakuwa ndo kiu ya mashabiki wanapojaa wakati muda wa mechi ndo unakaribia kuanza. Mimi nafikiri alizungumza vizuri sana Alex kuhusu mambo ambayo anaweza kufanya nje ya kile ambacho kinafanyika kwenye uwanja wa mechi. Mimi nafikiri wakibuild kuanzia hapo kwenye ambapo kiu ya mashabiki ilipo, kwamba kuona timu yao inafanya nini, ndio maana wanakuja wakati mechi inakaribia kuanza. Siri namba moja itakayosaidia ni kupata wachezaji ambao kiukweli ndio ambao watasababisha shabiki afike wakati ambao hata zile events zinazoanza hazijaanza kufanyika. Yaani ukiwa na mchezaji ambaye ana jina kubwa, CV yake inajieleza vizuri, shabiki atatoka huko aliko, atafika hata pale asubuhi kwenda kukaa uwanjani kumsubiria kumuona huyo superstar aliondoka.
Simamia hapo.
Yeah.